Baba, ni asante kwa ajili ya neema hii ajabu ya kwamba sisi tuitwe watoto wako na hivi ndivyo tulivyo. Ninakusihi useme na kanisa lako, ulitume neno lako nalo halitakurudia bure. Tunasimama kinyume na maroho ya mpinga Kristo, roho la bumbuazi na wazimu na ujinga na uzito wa kila namna. Tunavunja vifungo na nira na laana katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu. Tamalaki katika ibada hii na utembee na nguvu zako na useme na kanisa lako daima, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba ukae katika uwepo wa Mungu wetu, na Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Na ninaomba mara baada ya ibada hii Praise Team tukutane, tuna jambo letu. Mara baada ya ibada mnikumbushe. Nikiondoka kabla mnifuate ofisini. Wapigieni makofi. Mfanya vizuri. Neno ambalo tumepewa kwa mujibu wa kalenda zetu za Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT ni kutoka kitabu cha Yeremia mlango wa 29 mstari wa 13 na wa 14. Neno kutoka kitabu cha Yeremia ule mlango wa 29 mstari wa 13 mpaka wa 14. Hili ndio neno la kalenda za mwaka wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Yeremia 29 mstari wa 13 mpaka wa 14. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Na neno la Mungu lasema hivi: nanyi mtanitafuta na kuniona. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nitarudia tena. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe kuwa mateka. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya sana majira na wakati huu wa neema. Uhimidiwe kwa ajili ya neno lako unalolituma na pumzi ya neno lako. Tazama, halitakurudia bure, lakini litatimiza na makusudi yake. Uhimidiwe kwa ajili ya watoto wako walioko hapa katika ibada hii, lakini wale walioelekeza nyuso zao kuabudu nasi kwa njia ya redio na kwa njia ya TV online duniani kote, mahali mahali. Baba, ninaomba ukapate kuwabariki kwa pumzi ya neno lako. Sema na mioyo yetu, nasi tu tayari kusikia kutoka kwako. Saa imefika na sasa ipo. Umtukuze mwanao na kumwadhimisha Roho Mtakatifu katikati yetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, katika kitabu cha Yeremia ambacho tumesoma, neno la Mungu linasema, nitafuteni na ninyi mtaniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Na kichwa kinachotuongoza leo ambacho tumepewa kwa mujibu wa kanisa na kalenda zetu za kanisa kinasema, mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Hilo ndio neno kuu linalotuongoza. Katika kitabu hiki cha Yeremia, habari hii ya mtafuteni Bwana na ninyi mtaishi, lakini mistari hii miwili Inapozungumza juu ya mkinitafuta kwa mioyo yenu yote mtaniona, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wako au kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa. Hasa huo mstari wa 14. Mstari wa 14, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali hapa ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Neno hili la kitabu cha Yeremia mstari huo wa 29 mstari wa 14 ni neno kuu la taifa la Israeli, na ni neno kuu linaloongoza sana katika taifa la Israeli. Nilipata nafasi ya kuitembelea Israeli mara kadhaa, lakini nilifika kwenye library ya kumbukumbu ya vifo vya Waisraeli vilivyowahi kutokea wakati ule, vikiongozwa na Ujerumani na nchi nyingine mbalimbali duniani wakati huo wa Hitler. Na moja ya mambo ambayo niliyaona, tuliona mitungi ya gesi iliyokuwa inayeyusha mamia kwa maelfu ya Wayahudi duniani. Tuliona baadhi ya maeneo yanayoitwa ghetto. Huku kwenu Dar es Salaam mnasema ghetto, lakini ghetto ilianza kwa Wayahudi. Na ghetto maeneo hayo ya hizo nchi za Ulaya na hasa Ujerumani na kwingineko, ilikuwa kwamba watu Wayahudi walikuwa wamejengewa eneo kama la, ni kama tunasema ni apartment au ni quarters, nyumba. Alafu lile eneo wakiingizwa Wayahudi hawapewi huduma ya hospitali wala maji wala umeme wala chakula, na watakaa pale hawawezi kutoka, na ni mamia na maelfu ya watu na malaki ya watu, na watakaa hapo. Hizo nyumba zilikuwa zinaitwa ghetto. Kwa hiyo watakaa hapo ghetto, watakufa kwa maradhi kwa wakati wao, na hakuna kuzika, manake ni nyumba ziko tu. Kwa hiyo hawatazikwa, watakaa pale ghetto, wengine atakufa na maradhi, mwingine atakufa na njaa. Walikuwa pale mpaka wanakufa, na ndio hiyo ikatokea hiyo sasa ghetto. Na ghetto ni nyumba ya maumivu, ni mahali pa kukaa ufie hapo. Kwa hiyo ukisikia washikaji wanasema na ghetto langu wafa. Yaani ukisikia tu mtu akwambia mimi na ghetto langu, yani ni nyumba ya maumivu. Ni nyumba ambayo unasubiria kufa. Lakini si kwamba ukiwa ghetto unategemea kutoka. Wayahudi wote waliokuwa ghetto zilizoandaliwa pale wakati ule wa mauaji, hizo genocide zilizokuwepo wakati ule, walifia pale. Na watu wengi sasa ambao wakati mwingine wanaweza kuiga terminology, mkiiga basi mjue, muangalie vizuri mmeiga nini. Lakini kama una geto lako mshikaji wangu hapa utoki. Halo, hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Lakini hapa ndiko ambako Wayahudi walikaa na wengi walifia hapo. Na nilitembelea kwenye hiyo museum, kwenye hiyo kumbukumbu ya mauaji ya Wayahudi yaliyotokea almost dunia nzima. Actually waliuawa dunia nzima, na ilikuwa ni mpango wa kuwateketeza Wayahudi wasiwepo. Sasa kwenye lile lango la kuingia kwenye hiyo museum ndio pameandikwa hilo neno la ahadi ambalo Waisraeli na Wayahudi wanaliamini. Taifa la Israeli linaamini sana, Waisraeli pote duniani wanaamini sana juu ya unabii huu wa Yeremia. Naomba mnirudishe tena pale hiyo mstari wa 14. Mstari wa 14 unasema hivi: nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote Na katika mahali pote niliowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Hili ndio neno kuu la taifa la Israeli lenye ahadi ya Waisraeli kurudi nyumbani. Na pale kwa kweli ukifika, hata kama una machozi ya mbali utalia. Ukiona hivyo vinu, ukiona Wayahudi walivyouawa, mauaji makubwa ya kinyama, ni mambo ambayo yanasikitisha sana mioyo ya watu wengi. Na wengine waliwaua wakiamini wanamtolea Mungu ibada, na wengine walilipiza kisasi wakisema tunawaua Wayahudi kwa sababu walimuua Yesu, na kama waliua na wenyewe wanapaswa kuuawa, wameua manabii, kwa hiyo na wenyewe wauawe, yani hivyo. Lakini ilikuwa ni fitina mbaya, isipokuwa inaonekana pengine mauaji haya ni mauaji ambayo pia wakati Yesu alipokuwa anasulubiwa na Pilato akasema, mimi nanawa mikono, damu hii haina hatia. Na wale Wayahudi wakapiga kelele wakasema, damu hii na iwe juu yetu sisi na juu ya watoto wetu. Wakati mwingine inahusianishwa na yale maneno ya kisasi cha damu ambacho baba zao walisema. Lakini sisi Wakristo tunaamini juu ya damu ya Yesu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Sema amina. Wapendwa, ninapozungumza juu ya kumtafuta Bwana, uhalisia wa kumtafuta Bwana, kile kilichosababisha Israeli kutawanywa mara nyingi katika mataifa. Kuna wakati walikwenda kutumika utumwani Babeli miaka 70. Tunazungumza juu ya uhamishi wa Babeli miaka 70. Wana wa Israeli walikaa huko, hata wakaimba zaburi wakasema, nitaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Lakini tunapoangalia juu ya kumtafuta Mungu, uhalisia wa kumtafuta Mungu na taifa la Israeli wakati wa kitabu cha Waamuzi, namna ambavyo Israeli wakati mwingine ama waliondolewa katika nchi yao ama walitawaliwa katika nchi. Nakumbuka wakati wa Midiani walipowatawala Israeli na wakakaa pale, Israeli ikaipita kwenye kipindi kigumu cha njaa na shida na ukame na ukaufu. Lakini kuna kipindi pia Israeli, wakati ule wa Midiani ni wakati ambao Mungu alimtokea kijana aliyekuwa anapepeta ngano kwenye shinikizo, Gideoni, na Mungu akamwambia aende akawaokoe wana wa Israeli, na riziki zote zilikuwa zimefungwa hapo Israeli walipomlilia Mungu. Soma kitabu cha Waamuzi utakuta kila wakati Israeli alipokosa alipelekwa kwenye utumwa au taifa jingine liliwatawala, na walipomtafuta Bwana kwa mioyo yao yote, Mungu alionekana tena, alafu wakapata maisha, wakaishi. Nakumbuka wakati wa wenye ukoma wanne, wakati Elisha akitoa unabii juu ya taifa la Israeli, hawa walitenda dhambi. Biblia inasema wakapelekwa uhamishoni, kwa maana ya kwamba Washami wakaja wakaweka kambi, wakachukua riziki zote za taifa la Israeli na wakafunga mpaka chemichemi na maburuji ya maji. Na Biblia inasema kukawa na njaa kiwango ambacho wanawake wawili walijifungua usiku mmoja, wakakubaliana watokose watoto wao kwenye sufuria, kwenye vyungu, wawachemshe na wale nyama ya watoto. Wakala mtoto mmoja leo, kesho yake wanataka kumchukua mwingine, yule mama akakataa. Na hapo ndipo ambako palikuwa na uchungu, watu wakaenda kwa mfalme, mfalme akararua nguo zake, na hapo hapo mfalme akasema, yuko wapi Elisha? Pengine unabii wake ndio umetuletea mateso makubwa namna hii. Ninyi mnaojua Biblia, ndipo Mungu akatumia kinywa cha nabii Elisha kutoa unabii, akawaambia panapo majira kama haya, ngano njema na unga mzuri wa ngano utauzwa langoni mwa Samaria kwa shekeli. Lakini yule aliyetumwa askari na mkuu wa usalama wa taifa akasema haiwezekani, hata mbingu zingepasuka jambo hili haliwezi kutokea. Ndipo wenye ukoma wanne walipoendea kambi ya Washami na wakateka mateka, na wakaja mjini wakatoa habari, na unga mzuri ukauzwa Jerusalem. Nachotaka kuangalia ile scarcity, ule uhadimu wa chakula ambao nchi walikuwa wanakula Mavi ya njiwa na vichwa vya punda vilikuwa vinauza kwa vipande vya thamani. Leo tunakula ubwabwa, lakini hawa walikula mavi ya njiwa. Maisha yalikuwa magumu juu ya taifa la Israeli. Lakini walipomtafuta Mungu, maisha yao yalirahisika. Aliinuliwa Gideoni kwa wakati. Waliinuka wenye ukoma wanne kwa wakati. Waliinuka kina Esther kwa wakati. Waliinuka waamuzi waliosimama kina Samsoni, wengine akina Debora. Waamuzi wote katika kitabu hicho cha Waamuzi ukisoma utakuta Israeli alipomwacha Mungu alipata mapigo ya njaa, maisha yao yaliharibiwa, ama walihamishwa au walikaa kwenye nchi yao wakalipishwa kodi. Hata Yesu anazaliwa aliwakuta wakitawaliwa na Warumi. Walikuwa kwenye kipindi kigumu katika taifa la Israeli, na ndio maana waliamini Mesia angekuja angewaokoa na kodi, lakini pia angekuwa mtawala na mfalme wa taifa la Israeli. Kwa hiyo anazungumza juu ya kumtafuta Bwana na maisha. Yaani hiyo falsafa, hiyo theolojia ya kumtafuta Bwana na maisha. Lakini ninachozungumza juu ya falsafa, mawazo ya kumtafuta Bwana na maisha. Kuna wakati mwingine unaweza ukaishi maisha magumu ni kwa sababu uko mbali na Mungu. Maana imeandikwa kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo kadiri unavyoongeza uchaji, na mimi nazungumza juu ya kumcha Bwana, wamchao hawahitaji kitu, Biblia ndivyo imesema. Lakini si hivyo tu, Biblia imesema hivi, nilikuwa kijana na sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki akiachwa, mcha Mungu akiachwa, wala uzao wake ukitangatanga katika kuomba chakula. Sijawahi kuona. Daudi anasema katika Zaburi, wamchao hawahitaji kitu, Biblia ndivyo inavyosema. Lakini kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Unaweza ukawa mhubiri kama mchungaji Kimaro, lakini si mcha Mungu, uko kazini. Unaweza ukaimba kwaya na ukaimba sauti nzuri sana, lakini si mcha Mungu, uko hapo kwa shughuli yako binafsi, pengine ni eneo lako la kikoba na mnakopeshana na hivyo hivyo. Unaweza ukawa mzee wa kanisa, lakini si mcha Mungu. Unatumia tu position vizuri na kusimama hapo, lakini si mcha Mungu. Unaweza ukawa mzee wa kanisa na unatuharibia vijana kanisani. Sasa wewe ni mcha Mungu, uzee wako wa kanisa wa kazi gani? Unaweza ukawa muumini na unajitambulisha huko, mimi nasali usharika wa Kijitonyama, mchungaji wangu ni mchungaji Kimaro, lakini si mcha Mungu. Kuja kanisani kila siku hakusababishi mtu awe mcha Mungu. Unaweza ukaja hapa kwa mambo yako binafsi, lakini nachozungumza hapa nasema kumcha Mungu, kumtafuta Bwana, falsafa ya kumtafuta Bwana, wamtafutao Bwana. Na Biblia inasema bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona, ombeni nanyi mtapewa. Lakini anasema mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote, falsafa ya kumtafuta Mungu na maisha. Sasa kuna watu ambao wanaweza, na hakuna kitu kibaya kama wana wa Eli. Wana wa Eli walikuwa ni watoto wa makuhani. Baba yao alikuwa kuhani, na ukuhani wao ulipatikana kwa gharama. Maana Biblia inasema Mungu alimwambia Musa akusanye fimbo za watu 12, wazee 12, kila nyumba ipatikane fimbo moja. Wakaiweka kwenye madhabahu, kwenye sanduku la agano. Akasema fimbo ile itakayochipua maua, fresh flowers, na kuzaa matunda ya matunda mabivu, hao ndio watakao kuwa makuhani. Na fimbo zote 12 ilipatikana fimbo ya Haruni. Asubuhi walipoamka wakakuta imechipua fresh flowers na imezaa matunda, tena matunda yaliyoiva. Ndipo Mungu akamwambia, hii ni Haruni, atakuwa kuhani milele. Okay, kuhani akapakwa mafuta akawa kuhani. Kazi ya kuhani wakati ule kwa Waisraeli Ili sadaka yako ikubaliwe na Mungu Mwenyezi, kuhani awe na appetite ya kula. Yaani kama ninyi mngetakiwa mwe mnaniombea mimi na mchungaji Ana tuwe na appetite. Yaani kadiri tunavyokula ndio ninyi mnabarikiwa. Subutu sasa kwa Waluteri. Hebu punga mkono pamoja na mimi, haleluya. Sasa wale waliishi kwa madhabahu, hawakujenga wala hawakupanda, hawakuruhusiwa makuhani kufanya kazi yoyote. Walikaa tu kuhudumia watu. Na hawa walikuwa wanaletewa sadaka na vinono vyote vya taifa la Israeli walikuwa wanaletewa mapaji, sadaka. Watu wanaleta vitu. Walikuwa wanatoaga sadaka za kuteketeza. Kuna sehemu ya makuhani, kidari, sijui kitu gani, na imeandikwa kwenye Biblia. Tena zile maeneo ambayo ni maeneo yenye nyama nzuri, hayo yote yaliwekwa kwa ajili ya sehemu ya makuhani. Kwa hiyo hawa uzao wa Haruni walikula bure kwa miaka, walikuwa na maisha. Lakini watoto wa Eli, kuhani aliyekuwa anaitwa Eli, ndio kuhani uliishia katika nyumba ya Eli, na ilikuwa ni kiapo cha kuwa makuhani milele. Wale vijana wakaanza kufanya zinaa madhabahuni. Nilishawaombaga nikawaambia, ukija kanisani, unajua kuna watu wengine mnatoka nyumbani unajipara, unakuja kanisani kama eneo la kutafuta mteja. Wewe utaondoka na kisirani cha vizazi kwenye maisha yako. Na kuna watu wengine mnakuja kanisani kuangalia watu, yule dada nitampatapataje? Yaani wakati wa kutoa sadaka ndio mwangalie sana laana hiyo. Lakini na ninyi mnaoshindaga kanisani, praise team, kwa ya vijana, kwa ya uamsho, kwa ya zote, na tarumbeta mkiwepo, na wazee wa kanisa, kaeni kanisani kwa adabu. Kanisani usije kwa mapozi, njoo kwa machozi. Hapa sio mahali pa mapozi, hapa ni mahali pa machozi ya watu. Sasa kuja kanisani na kuja kufanya zinaa kanisani, hakuna laana na hautasamehewa. Yaani sio kwamba hautasamehewa, labda unapotubu na ukimtafuta Mungu kwa moyo wako wote, Mungu atakurehemu, atakusamehe. Lakini ukienda katika kiburi na kufanya zinaa kanisani na kupafanya klabu ya ngono kanisani, hey. Kwanza nikuambie tu habari yako ya makampuni, biashara, ofisini, kazini na watoto wako watakauka ukiwa unawaona kwa macho yako hivi. Wewe utakufa, utashuhudia vyote vikikauka, vikiisha. Maanake ndivyo ilivyotokea katika nyumba ya Eli. Ilikuwa ina agano la kuwa na makuhani milele. Mungu akatoka mbinguni akasema, nyumba ya Eli haitasamehewa wala kwa dhabihu wala kwa sadaka. Kweli nilisema mtakuwa makuhani milele, lakini kwa sababu mmefanya dhambi ya zinaa kanisani na mkawakosesha watu wa Mungu waliokuja kuabudu, wale watoto wa Eli, Bwana Mungu akasema neno hili na liwe mbali nami, ijapokuwa niliapa nikawathibitisha kwa fimbo kavu kavu, mbao kavu, ikachipua maua ya kwamba mtapendeza na kustawi milele. Nimebatilisha jambo hilo, na tangu leo na uondoa ukuhani katika nyumba yenu, nyumba ya Haruni, nyumba ya Walawi, na nitampa yeyote ninayeona moyo wake umenitafuta. Tangu siku ile ukuhani ukahamia katika nyumba ya Samueli. Mwanamke tasa aliyeitwa Hana alizaa mtoto wa kiume akamtoa sadaka madhabahuni kwa machozi. Hana alikuja kanisani kwa machozi na Eli alikuwa amekaa kwa mapozi. Watu wawili tofauti. Mke wa Eli, mama mchungaji, anabadilisha wanja hivyo, anajipara, mama anakula bure kanisani. Halafu kuna mwanamke mmoja Ametokea nchi ya Sufi huko Rama. Hana tasa, ana mafungo, ana uchungu, amekuja kuomba kwenye madhabahu. Akamwambia Mungu, nipe mtoto wa kiume, na ukinipa huyo mtoto nitakutolea sadaka. Eli mchungaji akaja akamwambia, mwanamke umelewa, tena uache ulevu wako na umekunywa pombe saa hizi. Yule mwanamke akasema, mimi ni mwanamke mwenye uchungu, si kwamba nimekuja hapa kuomba kwa sababu ya ulevi. Nina uchungu, nimemuomba Mungu anipe mtoto wa kiume, na akinipa namtolea sadaka kwenye madhabahu. Eli akamwambia, nenda na Mungu akupe haja ya moyo wako. Biblia inasema yule mwanamke tasa akazaa mtoto wa kiume. Na Biblia inasema akafika siku zile akamtoa sadaka. Huyo Eli hakuwa Mlawi. Huyo Samueli hakuwa Mlawi. Alikuwa ni Mwefraimu. Mwefraimu. Biblia inasema ukuhani ukahama tangu siku zile, on the spot ukahamia kwa Samueli. Na Samueli akawa kuhani aliyepaka wafalme wa Israeli mafuta. Alimpaka Sauli mafuta, lakini pia alimpaka Daudi mafuta. Na Samueli siku alipozeeka akaandaa mkutano mkubwa. Ni nani mtu anayeweza kufanya hayo? Kwenye National Stadium akawaita Waisraeli, uwanja mkubwa wa kitaifa. Akasema, nawahutubia hivi leo mbele za Mungu, ikiwa nilipokea chochote cha rushwa kwenye mikono yenu. Na alikuwa mwamuzi wa taifa la Israeli kwa miaka 40. Akasema, sikuwahi kudhulumu, sikuwahi kupokea rushwa, sikuwahi kumjeruhi mtu. Kama kuna mtu yoyote aliye na jambo lolote juu yangu, na aseme sasa. Nchi nzima hawakuwa na neno na Samueli kuhani ambaye alitolewa katika nyumba ya Waefraimu, na ukuhani ukaondoka katika nyumba ya Eli, na Eli na watoto wake wakafa siku moja. Na Biblia inasema laana iliyokuwa juu yao Mungu alitamka akasema, nyumba ya Eli hapatakuwa na mtu mzima, hapatakuwa na mzee, lakini hawa watakuwa vibarua, watakuwa na uchumi unaokuwa hand to mouth economy. Watakuja kuomba kibarua cha kupasua kuni kwa makuhani watakao kuwepo zamu, na watapasua kuni wakiomba, naomba utupe kibarua cha kupasua kuni, hatutaki mshahara mkubwa, tunaomba mtupe kipande cha mkate. Maisha magumu kwa sababu ya kumwacha Mungu. Wapendwa, mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Nimeshukuru sana kwa ajili ya falsafa hii na theolojia hii ya baraka ambayo watheolojia wachungaji walioandalia kalenda yetu waliandika. Mtafuteni Bwana. Hebu naomba uweke tena lile bango pale. Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Tafuteni Bwana nanyi mtaishi. Unataka maisha, unataka kuishi kwenye huduma, mtafute Bwana. Unataka kuishi kwenye biashara, mtafute Bwana. Unataka kuishi kwenye taaluma, profesa msomi, mtafute Bwana. Unataka kuishi kwenye taaluma, wakili msomi, mtafute Bwana. Unataka kuishi kwenye siasa, mtafute Bwana. Unataka kuishi kwenye management, kwenye uongozi, kwenye leadership, mtafute Bwana. Unataka kuishi kwenye biashara na uwekezaji, mtafute Bwana. Unataka kuishi kwenye huduma na karama na kipawa, mtafute Bwana na wewe utaishi. Hayo makofi hayatoshi, pigie Mungu na makofi na vigelegele vya shangwe. Haleluya. Unataka kuishi, tafute Bwana. Tafuteni Bwana. Mtafuteni Bwana. Ninyi ni taifa miongoni mwa mataifa mengine duniani, lakini Israeli ni taifa teule la Mungu. Lakini walipozingua, naye Mungu aliwazingua. Mungu hakuwaacha hivyo hivyo, aliwatia bakora ya kutosha. Na mimi nimeenda, nimeona kwa macho yangu madhara ya kumwacha Mungu kwenye maisha ya kwako. Na inawezekana asubuhi ya leo umekuja kwenye ibada hii, au unanisikia online au kwa njia ya radio. Sijui ulikoamkia ukaja hapa. Sijui wiki hii umefanya nini kwenye maisha yako ya sirini Ambayo mchungaji siyajui, lakini Mungu anayajua. Halafu unakuja kusema naendaga, natoa sadaka, ninaomba, naimba na kwaya, najitoa kanisani, sioni maisha yangu yakienda. Hayaendi kwa sababu ya ushenzi ulionao. Yataendaje? Hayo maisha yako yanaendaje? Yanaenda wapi? Haiwezekani. Una vitu vyako vya siri vikubwa tu. Una michepuko yako ya kukutosha. Halafu unasema mlisemaga tukitoa fungu la 10 tutabarikiwa. Mbona sioni nikibarikiwa? Huyo Mungu ni wewe. Mtafuteni Bwana. Nataka kuishi, tafute Mungu. Nasema mchungaji unasemaje? Nilikwenda North Carolina huko Marekani. Katika huduma yangu ya kichungaji miaka nafikiri kama miaka 7 iliyopita hivi. Miaka 6 5 labda pengine. Nikaenda huko North Carolina na nikakuta East Africa mmoja, nisitaje nchi alikotokea kwa heshima ya nchi. Lakini mimi siku hizi kila neno langu ni habari. Kwa hiyo nikaenda katika huduma ya kichungaji, akaja mtu na mke wake na watoto watatu, mapacha wawili wavulana na msichana mmoja. Na huyu dada ni Mwafrika, ni East Africa, alafu mume wake yeye ni Marekani, mzungu kabisa, white. Yule baba ananieleza mateso ya ndoa. Kwanza ana alama, anaambia mke wangu alinipiga machupa ya whisky, kanipasulia chupa. Ana majeraha mgongoni ya kung'atwa, yani mgongo kama cheke. Mimi sijawahi kujua kama wazungu nao wanapataga matatizo kama hiyo. Nikajiuliza huyu dada yangu kutoka East Africa ana roho ya mbwa au kitu gani jamani, eh? Roho ya kung'ata wenzie imetoka wapi? Au roho ya kiroboto hii? Unajua kiroboto anakung'ata mgongo, ukijigusa amehama hivyo. Lakini yule dada ananiambia, mchungaji, mimi nimesomeshwa na mjomba wangu ambaye ni father, ni padri. Na alikuwa na akili. Kwa hiyo tulikutana na huyu bwana nikiwa nasoma Harvard University. Brain ya hivyo. Tulikutana Harvard University. Wote wana PhD ya Harvard University. Ndiko tulikokutana tukafunga ndoa. Huyu mwanaume ananipenda mchungaji, ananipenda. Lakini mimi nakunywa pombe mpaka nazimia siku tatu. Siku tatu sina fahamu. Ni mkorofi. Sijuagi mtoto, sijuagi mume. Yaani mchungaji, fujo yangu ikianza natamani kutafuna yani magodoro yote ndani yaishe. Yaani fujo ikianza ni fujo ya ajabu. Kwa hiyo nishapelekwa sober house 2 times. Bahati nzuri mume wangu ni profesa, anaheshimika sana. Ningeshapelekwa, ningeshanyang'anyagwa watoto. Kuna wakati nilishaambiwa ni separate, nikae mbali na yeye kwa sababu ya hizo violence ninazofanya kwa mume wangu na kwa watoto. Lakini mume wangu akanitetea, akanisaidia. Wazazi wake ni mabilionea hapa, tuna maisha. Lakini mie ndio kabisa sielewi kilichonifikisha hapa. Na nyumbani kwetu mchungaji maskini, mimi sikuwa na uwezo wa kusoma. Nilisomeshwa na kaka wa mama yangu, mjomba wangu ambaye alikuwa ni padri, ndiye alinisaidia. Na majukumu mengi na wadogo zangu na umaskini huko Afrika wa kutosha, lakini sihangaikagi. Mimi ni kunywa tu, nikikutana na pombe, yani tukikutana hivi ghafla bin vu, yani mimi na pombe namwagiliaga roho. Namwagiliaga roho mchungaji. Ananiambia namwagilia roho mchungaji, acha. Na nimeishi kwa maisha hayo. Na sina future. Mavyeti yangu yapo na PhD yangu liko hapo na nini, sina hata future. Kazi nilishashindwa kufanya siku nyingi. Siwezi kukaa na binadamu yoyote. Akaniambia labda nimerogwa. Nikamwambia hujarogwa, ila una upuuzi umekaa kwa kichwani. Umepuuzia tu baadhi ya vitu. Unajua ukisikia kuna mjinga lakini kuna mpumbavu. Ujinga na upumbavu vinatofautiana kabisa. Na huu kwa huyu niliona ujinga. Ujinga tu. Sio upumbavu, ujinga. Kwamba Anajiona kabisa majukumu alionayo na ameamua kuishi hivyo, lakini pia ana uwezo wa kubadilisha. Haraka akakimbilia akasema nimerogwa. Nikamwangalia nikamwambia wewe hujarogwa hata kidogo, umejisahaulisha. Unajua kuna watu ambao wana tabia wakifika kwenye life fulani wanajisahaulisha maisha, yaani wanajisahaulisha. Lakini nikamuuliza mara ya mwisho kwenda kanisani lini? Akaniambia na yeye ni Mkatoliki kwa maana ana historia ya Ukatoliki. Akaniambia labda nilipokuwa Harvard ule mwaka wa kwanza nilipoingia ingia tu hivi, baada ya hapo tena mimi na kanisa. Nikajua that is the problem. Hiyo ndio shida. Umeelimika lakini hukuwahi kumtafuta Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo nikamwambia wewe hujarogwa, isipokuwa wewe na Mungu mko mbali. Na Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo hauna hata maarifa ya kuishi na mume wako wala watoto. Ananiambia mchungaji, si utaniombeaje haya mapepo? Nikamwambia huna pepo dada, ila una ujinga umekaa huko kichwani kabisa. Na ili ujue huna pepo, nakupa wiki moja. Pata nafasi ya kila siku. At least uanze na nusu saa. Nikamwambia wewe heshimu tu ninachokueleza. Ingia chumbani, funga chumba chako, jiangalie kwenye kioo, jigombeze. Yaani jigombeze kabisa. Yaani jigombeze. Yaani ukijiangalia hivi jigombeze. Siku ya kwanza tumia nusu saa. Siku ya pili tumia, siku ya tatu tumia 1 hour. Jigombeze vibaya mno. Kwa sababu kwanza we ni mjinga kiasi gani? Nikamwanzia pale pale sasa mimi. We ni mjinga kiasi gani? Umepata nafasi ya neema. Huko East Africa kuna milioni zaidi ya 300 ya watu. Wewe umepata nafasi ya kuja kusoma Harvard University. Hata hicho cheti, hata hiyo elimu uitumie. Wewe ni mjinga kiasi gani? Nikamwanzia pale pale. Umepata kuolewa na mzungu. Umepata watoto wako hapa wa kizungu weupe wazuri. Wewe ni mjinga kiasi gani? Umeacha watu kule wanakufa na umaskini. Mama yako anakutegemea. Ulisomeshwa na sadaka za kanisa. Wewe ni mjinga kiasi gani? Nikamwanzia pale. Nikamwambia hizi ndio point. Yaani ninavyokuambia hivyo, andika point ya kwanza ukajigombeze. Point ya pili ukajigombeze. Point ya tatu ukajigombeze. Alafu nikamwambia wewe ni mama wa namna gani? Kuna wanawake wanatafuta watoto. Wewe umepata mapacha wavulana wawili wazuri. Umepata binti wazuri hivyo. Alafu huwezi kukaa na watoto wako. Wewe ni mjinga kiasi gani? Nenda kajigombeze. Hivyo tu mchungaji. Nikijigombeza nitapona. Wewe kajigombeze tu. Maana unajua usijaribu kumshauri mtu ambaye mwenyewe hajaamua kubadilika. Yaani mnajisumbua. Uje kwa mchungaji, sijui ndoa yangu ikoje. Huyo mwanaume, huyo mwanamke kama hataki kubadilika, bado ana mipaswadi yake kwenye simu. Akitoka tu ofisi ya mchungaji kwa mchungaji anaenda, yani wakati anawasha gari, anafungua tena ile mipasword, anaangalia tena ile message, I love you, I miss you so much. Sasa huyo anahangaika na kazi gani? Kabla akajigombeze. Akasema akaingia chumbani siku ya kwanza akajigombeza, ngoja alie. Kajigombeza, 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 kachana chana minguo yake alikuwa amevaa, kajiangusha chini. Mume wake anakuja anamkuta analia, anamwambia sweetie, una shida gani? Anamwambia najigombeza. Nimejigombeza. Siku ya kwanza akajigombeza, siku ya pili akajigombeza, siku ya tatu akajigombeza. Anasema mpaka siku ya mwisho akasema, mchungaji, wewe hukuniambiaga fursa. Mimi nilienda nikaandika hivi hizi fursa zilizotoka hapa Marekani, natumia muda wangu kwenye pombe, kwenye masoba house hivi na kichaa gani? Akasema nilijigombeza, nilijigombeza. Akarudi akaniambia, mchungaji, nimebadilika. Sasa ni mama mwingine. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Leo wanamiliki vitu vikubwa kule Marekani. Familia yake na watoto wake wamesoma vizuri, wamekuwa na maisha mazuri ya ndoa, amefahamu fursa, amekuja nyumbani, ameinvest maproject makubwa, amefanya mambo makubwa. Akanipeleka siku moja, nikamwambia uliwezaje kufanya haya? Amefanya project kubwa ya apartment kwenye mji fulani mkubwa hapa East Africa. Nikaenda, akaniambia mchungaji, nilijigombeza. Na kwenye mlango kuna mahali ameandika matunda ya kujigombeza. Sasa mimi nakuomba leo, hata sikuiti hapa leo. Yaani unasema mchungaji maliza haraka nije na dhambi nyingi. Hizo dhambi zako leo sikuiti hapa. Leo nakuomba ukajigombeze. Kuanzia unapoingia kwenye gari mpaka unapofika nyumbani, jigombeze, una tabia chafu. Hata nikikuita hapa hutabadilika, utanifanyia usanii. Lakini nataka ukajigombeze. Leo uko hapa, haujalazwa Ocean Road. Kuna watu saizi wako India wanatumia milioni 300, wanapambana na figo, kansa. Kila kitu kwao ni giza. Wewe uko hapa. Alafu una mipozipozi yako, yani mipozipozi ya ajabu ajabu, yani haujulikani. Ukajigombeze. Watu wako kwenye mashini, wanapumulia mashini. Watu wengine wako magereza saizi, wanatamani wapate dakika 3 za uhuru nje ya hilo gereza. Hata waliingiaingiaje hawajui. Watu wanatafuta even 3 minutes of favor. Wewe una uhuru. Watu wanakula chakula kimoja kwa masaa. Kama ni saa 9 ni mpaka kesho saa 9 magereza. Wewe una uwezo wa kula matembele hata kama hayana chumvi, ni ya kwako. Wewe una uhuru, una uwezo wa kufanya kazi, una uwezo wa kwenda popote unapotaka, una uwezo wa kusoma, una uwezo wa kutembea. Wengine wameshapoteza matumaini ya kutembea, wamepata accident, wanatembelea wheelchair. Wewe unayo nafasi, na kuomba ukajitie adabu. Nenda kajigombeze. Wengine mna uwezo wa kuzalisha, lakini ni mvivu, una usingizi kama usingizi wa mauti, hauamkagi. Kiumbe mzito, ubebe na mbereko gani? Haufai. Wengine mna tabia na unajua hiyo tabia ni chafu, lakini kila wiki unarudia tabia hiyo hiyo. Hiyo dhambi imekutesa kwa maisha yako. You know, kwenye jamii umekosa heshima, hufai. Hata wewe mwenyewe unajua, unajivalisha tu suti na kujitahidi kujionyesha kwamba umekubalika, lakini unajua tabia yako ilivyo. Kajigombeze mwenyewe. Nenda kajigombeze tabia ya kitapeli, ya kutapeli tu. Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Nataka maisha, tafute Mungu. Wapendwa, hii falsafa haiko tu Israeli peke yake, kwamba walipomtafuta Mungu walipata financial freedom na economic freedom. Waliweza kufanikiwa kwenye maisha kwa sababu ya kumtafuta Mungu. Haiko peke yake kwa taifa la Israeli peke yake. Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Wiki hii nilipata nafasi ya mazungumzo na Mhasham Baba Askofu Profesa Mdegela. Na katika faragha tuliyokuwa nayo na mazungumzo tuliyokutana, na ilitokea tu tukakutana, wala hatukuwa na mpango, lakini tukakutana na kuna mambo ambayo alikuwa ananisaidia ya kichungaji. Mhasham Baba Askofu mstaafu Profesa Mdegela akaniambia katika bara la Afrika, aliniambia kitu ambacho sikuwahi kufikiri. Kuna kabila la Kiafrika black. Unajua Afrika kuna baadhi ya Waarabu wachache wameingia na Wahindi wachache wameingia, na hiyo unapozungumza black, weusi. Akaniambia hili hawa wa Afrika weusi, kabila moja lililopo katika nchi za Kiafrika. Tena akaniambia particular East Africa. In particular East Africa, Afrika Mashariki. Ananiambia kuna kabila la watu wamtafutao Bwana, wanamtafuta Mungu tu.
Wakihamia mahali popote pale, hawa wa Afrika black, kitu cha kwanza wanaangalia pana nyumba ya ibada, pana madhabahu. Watakuwa wa kwanza kutafuta kiwanja kwa ajili ya kanisa. Watakuwa wa kwanza kwenye kazi za ujenzi. Atajenga kanisa hata kama yeye hajajenga nyumba yake ya kuishi. Hilo kabila ambalo mimi nilimwomba sana profesa anitajie, lakini hakunitajia hilo kabila. Labda nitamrudia tena profesa kumuuliza mara ya pili. Ila ninyi pia mnaweza mkafahamu juu ya hilo kabila. Hawa Afrika black na ni wa kwanza kanisani. Ukiwasimamisha kwenye madhehebu na kwenye maeneo ya ibada ukaambia simameni watu wa kabila hilo, anavyosema Profesa Mdegela, sio mimi, profesa akasema wako wengi kwenye ibada kila siku na sadaka kila siku. Ananiambia kuna wakati akiwa askofu alienda kwenye usharika wake mmoja akakuta ni watu wa hilo kabila wakisimama, ni watu wa hilo kabila wakisema, akamwita mchungaji akamwambia, mchungaji, kwa nini umefanya usharika huku wa kabila? Akasema ndio wako kanisani. Nitafanya nini? Ndio wako kanisani. Profesa Mdegela akasema hili kabila kwa habari ya maisha wamefanikiwa. Wanaonekana, profesa anasema wanaonekana ukiondoa Waarabu na Wahindi ndio wafanyabiashara wakubwa Afrika. Mimi sijui. Jema nyafu, sitaelewa. Profesa akasema, huyo ni Profesa Mdegela. Ni profesa na research zake na vitabu ameandika. Akasema ukiondoa Wahindi na Waarabu katika masuala ya biashara na uwekezaji, ili kabila linaongoza kwa biashara na uwekezaji na mitaji mikubwa, hilo kabila Afrika weusi. Tena akaniambia ndio walio matajiri kwa weusi Afrika nzima. Sikuwahi kujua. Nikamwambia si uniambie hilo kabila. Akaniambia hata sikuambia. Lakini akaniambia, akaniagizia, akaniambia Profesa Godson Manga, mchungaji Profesa Godson Manga alifanya utafiti katika andiko lake la PhD. Akaniambia ukienda kutafuta hilo andiko la PhD la Profesa Manga mchungaji ambalo liko kwenye library ya Makumira iliyomsababisha akapata PhD, andiko lake aliandikia juu ya hawa Waafrika weusi na hilo kabila na namna wao na ibada na kumtafuta Mungu kuliko leta impact ya maisha yao na kupata financial freedom. Alisema, na mimi nafikiri nikitoka Mtwara nitakwenda kutafuta hilo andiko la Profesa Manga nijue hili kabila la weusi ambao wanamtafuta. Tena akaniambia na kabila hili basi au watu hawa weusi au Afrika weusi wa East Africa, ukiona mahali ambako wameshindwa kuishi wao, ukifika ukiuliza eti hapa wanaishi hili kabila, ukiona hawapo ondoka, wala usifungue begi, maanake hutaweza kuishi hapo. Mimi sijui Mama Mena, sielewi hilo kabila, sijui. Nitakapotoka Mtwara nitakwenda kusearch kwenye library nione hilo andiko la Profesa Mahanga na ni nini ambacho Profesa Mahanga ameongea. Lakini ndio baadaye Profesa Mdegela akamaliza akaniambia, na mimi kwa kujua hivyo mke wangu nikaenda nikamuoa kwenye hilo kabila. Kwa hiyo pia Mchungaji Kidago yuko hapa, nikimaliza ibada nitampigia Mchungaji Kidago nimuulize, hebu nieleze mke wa Profesa Mdegela kabila gani? Nikijua mimi nitaomba uraia kwenye hilo kabila. Lakini uraia wenyewe ni kumcha Bwana. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Ungempigia Bwana makofi mengi. Haleluya! Eti kuna watu kama wanaelewa elewa eti hilo kabila, eti kama mnaelewa elewa hilo kabila lenyewe, mkimaliza ibada hii mtaniambia na nyie jamani. Mnaelewaga mapema kabla ya mhubiri. Hamua kumtafuta Bwana. Haleluya! Hamua kumtafuta Bwana. Kumtafuta Bwana kuna maisha. Anasema mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Na hatuishi hapa duniani peke yake, tunaishi hapa na baada ya maisha haya mbinguni milele pamoja na Kristo Yesu. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Bwana makofi na vigelegele. Haleluya!
Kumtafuta Bwana kumebeba hatima. Kumtafuta Bwana kuna destiny. Hatima yetu si hapa. Hatuna mji udumuo mahali hapa. Lakini Biblia inasema hapa na baadaye katika ufalme wa Mungu, maana tunautarajia ule mji ujao. Na Biblia inasema hivi, wanafunzi walimuuliza Yesu, tumeacha vyote tukakutafuta, tukakufuata, tutapata nini? Anasema mara 100 mtapata hapa na baadaye katika ufalme wa mbinguni uzima wa milele. Tafuteni Bwana. Sasa kuna watu mmestack kwenye maisha. Kuna mambo hayaendi. Kuna mambo hayaendi, hayasogei. Umemwacha Bwana. Kuna mahali umemwacha Bwana, ni lazima. Na sikudanganyi wala sikushawishi kwa haraka. Sikuiti hapa mbele. Ninahitaji watu waje kuokoka. Wewe unapaswa kuokoka kabisa na kutubu, lakini sikuiti hapa. Nenda kajigombeze chumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Mungu Mwenyezi, umelituma neno lako, na mimi nimesema kwa kadiri ya neema ile ulionituma kusema kama mchungaji na kuhani. Ninaomba uliangalie neno lako.